Familia zetu jamani, tafadhali tunawaomba tu kwa upendo, waacheni kuwapa watu pressure. Wacheni kuwapa watu pressure. Ndugu zenu kwa wanajinyonga, wakishajinyonga mnasema wameuliwa na waajiri wao, mnawapa depression. Ukweli tuambizaneni. Hebu tuambizaneni ukweli jamani. Hello guys, welcome back to my channel. This is Riadha the Sister channel. If you are new in this channel, kindly like, comment, subscribe and share the video. Familia tunaomba tafadhali. Kuna rafiki yangu amenilalamikia, nikasema basi hili jambo pengine huenda ikawa pia kuna mwingine analo na lishafika. Unaona eh? Familia jinsi wanavyompa kero, maana ni kero, kero la kwamba hata akiwaeleza kwamba hana, hawaamini. Mbona mwafanya hivyo jamani? Ndugu yenu anayefanya kazi anajua kwamba ana majukumu, ana watoto. Sasa anafanya kazi ni contract, na contract kama inavyojulikana ni 900, 900 rial. Katika 900 hiyo yeye anajinunulia kila kitu, kwa sababu mwajiri wake alikataa kumnunulia, kumsimamia vitu vyake. Sasa yeye anafaa ajinunulie kila kitu, dawa ya mswaki, always, mafuta, viatu vya kuvaa na hata manguo haya magunia ambayo mnayaona wanavaa, hizi uniform za prison pia anajinunulia. Alipewa mwanzo alivyokuja, na baadaye zikachakaa, akaambiwa ajinunulie pia, ajinunulie with that 900. Sasa kama atakuwa hiyo 900 plus wifi, just imagine wifi ya monthly 115 rial. So you are getting 900 rial per month minus 115 rial, anabaki na pesa ngapi hapo? Anabaki na 800. Kisha si 800 tu, hapo anabaki kama 780 hapo ndio pesa anabaki nayo. 780 bado hajafanya transaction yoyote, maana kuna transaction fee lazima ikatwe. 780 hiyo bado hajanunulia, hajajifanyia shopping yoyote ya vitu vyake. Haizi fanya shopping kila mwezi, lakini kuna vitu ambazo mwenyewe za binafsi anazozihitaji lazima atafanya nini? Atachukua. Ushanielewa? Lakini sasa kama mwafanya hivyo mpaka dada yenu anataka kujinyonga, hiyo itakuwa imefikia wapi? Si vizuri, si vizuri jamani, tuambizaneni, tulekezane, tuhimizane. Asema mimi sioni faida yoyote ya kwamba nafanya kazi, wamenikomaa hapa, watakuninyonga. Kisa na sababu ni pesa, na mshahara hautoshi, matatizo ni mengi kuzidi nywele za kichwani, mambo mengi, muda hakuna, pesa hakuna. Anapowaelezea kwamba hana, inafikia hatua kwamba hata wanafamilia, yani hata nduguze wengine pia hawaongei naye. Guilt. Wamefunga, wamekaba, hawamuongeleshi kisa ni pesa. Na aliwaelezea kwamba jamani, pesa ninayopata haitoshi ya kufanya supplier, hiyo supplier hiyo haitoshi, nikitumia huyu, nikitumia yule, nikitumia yule, na bado natarajiwa na wanangu, nitafanyaje? Haya, wengine wa nduguze hawamuongeleshi, hawaongei naye, kisa na maana alikataa kunitumia pesa. Sasa pesa yenyewe haitoshi yeye, itakuja kutosha wewe ndugu yangu? Hebu tuache bwana. Watu wanajiua hawauliwi na mabosi wao, uongo. The truth is depression, family stress, family depression.
Already mtu ana pressure zake na mwajiri wake na kazi zenyewe kwanza ni pressure tayari. Yaani hizo kazi zenyewe ni pressure. Kabla mtu hajakuongelesha ni tayari una pressure ya kazi. Pili, ukaongeleshwa na mtu pressure nyingine. Tatu, familia. Ndo sasa mnamkomaza mtu mnambana. Mbona mwafanya hivyo jamani? Mbona mwafanya hivyo? Si vizuri. Ndugu yenu aliwaelezea, mbona sasa mwamfanya mpaka msichana ataka kujiua? Kisa na maana mimi nimetengwa. Maana sasa vile hatumi pesa kulingana na wanavyotaka wao, na pesa si ati hatumi, na si ati anakataa, ni hali na mambo yalivyo. Ye mwenyewe mashida zake haziishi. Sasa kwa kuwa aliwaelezea kwamba mimi sasa hivi naomba iwe hivi na hivi, hamuongei naye, hamumuongeleshi. Kisa na sababu amekataa kutuma pesa. Hivi ni kweli jamani? Kisha tena nyinyi mno anawatumia pesa, wakati akishafika nyumbani, nyinyi mna maendeleo yenu, nyinyi mna mambo yenu, nyinyi mna familia zenu, mtolea raha mstarehe. Yeye akifika mwanza kumchekelea. Alikuwa majuu. Huko majuu alivyokwenda alikuja nani? Wacheni tumuone maendeleo amepata yapi. Familia wanavyomcheka sasa. Ama hata si ajabu anamtumia habari pia. Anamtumia salamu na marafiki zake. Kumfitini fitini na kumchimba chimba kujua kwamba je, pesa anayo, anaweka ama haeki. Familia acheni, acheni kwa kweli. Wasichana wanaopitia ni mengi na ni mazito. Ni magumu sana. Wanapitia mambo mazito. Wacheni huko social media mkisema ati wanarukaruka, sijui wanapenda sana kutumia kujirekodi rekodi na kuposti ma videos. Hapana. Wacheni waposti hizo videos. Wao ndo wanajua ni kitu gani haswa wanakipitia katika hizo kazi. Kama family wamekutenga, ndugu mliozaliwa naye hamuongeleshani naye, unataka nini tena cha kukupa amani kama si mtandao? Bora uingie kwa mtandao, acheke, afurahi, akiangalia pale mavideo, anaona watu wanaruka rumba, anacheka, anapata ile smile. Mwacheni. Yani mtu anachokipitia yeye ndo yajua. Mtu anachokipitia yeye ndo yajua apitia nini. Kwa hivyo tafadhali, hii video yangu kama imekufurahisha, imekupendezesha, naomba usubscribe kwa hii channel Riadha the Sister. Naomba pia ucomment, ulike na ushare tafadhali.